Heshima na utukufu ni vyako, kwa kuwa vyote mbinguni na duniani vyako. Vitu vyote hutoka kwako na kwako tunakurudishia. Naomba upokee na ubariki sadaka hizi na watu wako waliokutolea, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana ikae nanyi daima. Pungiane mikono kwa mkio la amani. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ni haki tena ni faraja na furaha kwetu kila wakati na kila mahali tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, ambaye baada ya kufufuka kwake alipaa na kuketi kuumeni kwako kama majira kama haya, akawamwagia wana wako wateule Roho Mtakatifu kama alivyoahidi, ili kuwafundisha na kuongoza katika kweli yote, akiwapa ujasiri wa kuhubiri Injili kwa mataifa yote. Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye atutamisha kwa kutia muhuri katika ubatizo tulio wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kusifu daima tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na Bwana aliye juu, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Sasa
Tupige magoti au tukae kwa utulivu mbele za Mungu. Tukufu na wewe Bwana wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima milele. Utusikie ee Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru na kutukuza akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho aliotoa mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambako anatuombea daima. Nasi tutazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali kati yetu, tukusihi, tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo umelikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, tunathubutu kusema: Mwana kondoo wa Mungu, mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi ni mwili mmoja, kwa maana sisi
Tushiriki sala ya unyenyekevu kwa pamoja. Bwana mwenye rehema, hatustahili kadiri ya meza yako kwa kuitegemea wenyewe, ila rehema zako kuu na za ajabu.
Hatustahili sisi karibia meza yako, kutegemea haki yetu wenyewe. Hatustahili
Kutoka chini ya meza yako. Bwana Yesu alika sifa yako uko na rehema daima. Bwana wa neema, jalia ipokee mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo.
Mwaga kwa ajili yetu, tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani. Mwili na damu ya Kristo viwalindeni ninyi nyote hata uzima wa milele.
Haleluya.
Karibuni mkiwa tayari kunywa meza ya Bwana.
Tweka mpaka kilindini, tweka Simoni,
Karibuni, karibuni mshiriki meza ya Bwana.
tweka mpaka kilindini, tweka Simoni, tweka mpaka kilindini, tweka Simoni, tweka mpaka kilindini, tweka Simoni. Makutano walistaajabu na kushangaa, yawezekanaje tuvue samaki usiku na mchana tusipate kitu? Walishangaa, tusipate kitu, walishangaa. Makutano walistaajabu na kushangaa, yawezekanaje tuvue samaki usiku na mchana tusipate kitu? Walishangaa, tusipate kitu, walishangaa. Muda wa Bwana alikuwa kando kando ya njia. Muda wa Bwana alikuwa kando kando ya njia.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando, kumbe ni vyake Simoni. Akamtaka vipeleke mbali mbali na pwani, ili awafundishe makutano. Akaona vyombo viwili vimekaa kando, kumbe ni vyake Simoni. Akamtaka vipeleke mbali mbali na pwani, ili awafundishe makutano.
Tweka mpaka kilindini, tweka Simoni, tweka mpaka kilindini, tweka Simoni, tweka mpaka kilindini, tweka Simoni, tweka mpaka Uitii. Walisikia sauti wakaitii, walisikia sauti ya Mungu, walisikia sauti wakaitii, walisikia sauti ya Mungu.
Basi church warden tunaomba mapokeo. Church warden tunaomba mapokeo.
Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawajiwezi. Wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawajiwezi. Sikuja kwenu ninyi wenye haki, bali wenye dhambi na
Kwaya ya Maki, tweka mpaka kilindini. Basi na tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Nafsi yangu umhimidi Bwana. Akusamehe maovu yako yote. Aukomboa uhai wako na kaburi. Aushibisha tena uzee wako. Mwimidini Bwana, enyi matendo yake yote, mahali pote pa milki yake. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenyezi Mungu
Kwa kumetulisha mwili wa Bwana wako Yesu Kristo na damu yake, katika yeye tuokolewe nafsi zetu na miili yetu. Ututoe makao yako matakatifu, tuishi na kufanya kazi kwa sifa ya utukufu wako.
Keti, tusikilize matangazo kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumemtolea baada ya kututunza na kutubariki kwa mwaka mzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mbona watu wamesinzia? Mpo? Aha, si. Lengo letu au mpango wa Cathedral ilikuwa kwamba tupate shilingi milioni 3. Kila mtaa au jumuiya ilikuwa inatakiwa imshukuru Mungu kuanzia shilingi 600,000. Wapo ambao wamefanya vizuri sana, tunaombea baraka za Mungu zizidi zaidi zaidi. Wapo ambao wako kati, wapo ambao wameshindwa kupanda mpando, wamepata kiasi chake. Kwa hiyo nimuombe kwa heshima sasa nitafute mgeni rasmi hapa muda huu huu aweze kuniletea matangazo haya na kutuletea mshindi wa mwaka 2021 sehemu ile ya kitengo cha mavuno. Nimuombe sasa Lay Canon Yona Joseph, mhasibu wetu wa Dayosisi ya Mara, awe mgeni rasmi kwa siku ya leo. Mnampokea? Hebu makofi nione. Kwa heshima sasa Lay Canon Yona Joseph, mhasibu wetu wa Dayosisi yetu ya Mara, kwa heshima ninakupa nafasi hii ya pekee kuwakilisha dini wa Cathedral ambaye ni Mhashamu Baba Askofu Daktari George Meshack Akothi, ambaye ndiye angetuletea matangazo haya ya moja kwa moja kama watu wa Mungu walivyofanya kutoka kwenye jumuiya zao. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana. Msipungukiwe. Mwe mwanzo tena mwe mwisho. Karibu sana mgeni rasmi kutuletea matangazo haya ya moja kwa moja siku ya mavuno.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana Archdeacon Canon Musa Omboi kwa kunipa heshima hii ya pekee. Imetokea kwa surprise, sikutegemea, lakini labda ni kwa sababu zake yeye mwenyewe na pengine kwa sababu ya Mungu wetu mwenyewe, ili niweze kuwa mgeni rasmi ili kuweza kutoa matokeo haya. Tumefanya vizuri, tujipongeze kwa makofi, lakini kama alivyosema wengine tumefanya vibaya, na labda pengine ndiyo ilikuwa makusudio yake kwamba niseme waliofanya vibaya zaidi ni Kigera. Kigera wamefanya vibaya zaidi kwa kupata shilingi 241,000. Tuwapigie makofi. Lakini hapa hatujasema nitoe mtu aliye, tunaweza tukaongeza.
Mnaruhusiwa ili kusudi mtoke huko chini zaidi.
Mwalimu Maximilian Nyamsema, unaweza kuja mbele hapa.
Mwalimu, katibu wa diocese, karibu sana. Karibu sana katibu wa diocese.
Nafikiri lengo hapa ni Kigera kwamba angalau tufike mahali fulani
Ndio.
kwamba sisi ndio tumefanya vibaya zaidi.
Mgeni rasmi ananong'onezana na mwenzake. Hawa ndio staff ya diocese ya Mara. Wanatoka mtaa mmoja. Na mwenzao yupo, huwa ni rubani wa askofu, hayupo hapa.
Anatuzomea. Mungu wetu ni Mungu mwema sana, anafanya maajabu katika maisha yetu. Na mimi kwa mafunuo haya yaliyojitokeza leo, bila shaka yanalenga mimi, na mimi naongeza shilingi milioni 1. Na sasa Kigera ni namba 1. Mimi ndio nilipewa kuwa mgeni rasmi na nimetoa matokeo kwamba Kigera ni namba 1 kwa kupata shilingi 1,241,000. Na anayefuatia ni Lakeside. Lakeside wamekuwa namba 2 kwa kupata 1,119,700. Na mjini wamekuwa namba 3 kwa kupata shilingi 703,200. Na namba 4 wamekuwa ni Bweni 650,000. Na Nyasho wamepata shilingi 470,000. Tujipongeze. Na jumla ya matoleo yetu kwa leo kwa siku ya mavuno ni shilingi 4,183,900. 4,183,000 na shilingi 900. Hayo ndiyo matokeo yetu ya leo. Tujipongeze. Mpendwa wangu Sabdin na wachungaji wote katika madhabahu ya Bwana, hayo ndiyo matokeo yetu ya leo, na tunamshukuru Mungu sana kufanya maajabu haya ambayo amefanya katikati yetu. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako kwa Yesu kuna furaha. Mmekiona hiki jamani cha mtemakuni cha leo? Mara moja mara moja tunafanya hivi, tunachokoza watu. Onyango pale nimeona amenyanyua mkono kwa kasi sana. Nadhani sasa alitaka kuja kwa nguvu zote. Yote kwa Mungu ni ya heri. Eti jamani, tunajenga nyumba ya Kristo. Tukijitambua tu, kanisa la Kristo linakuwa ni fahari, fahari, fahari. Sasa wa mwisho ni Nyasho, na Nyasho huwa ni kotasi ya wachungaji. Mgusi, sema basi na wewe. Hiyo ni kotasi ya wachungaji, hata Kwale yupo pale pale. Semeni basi na nyinyi. Amefunga mgeni rasmi ameondoka. Basi tafadhali tusimame sasa niwape baraka. Kwa kweli Mungu awabariki sana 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 pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu kawarudishie. Sio toa kwa hasara, mmetoa kwa faida, mmeweka hazina hiyo imee ipuke ili kusudi kupokea baraka za Mungu. Mungu awalinde sana kwa mwaka huu 2021, kwa miezi iliyobaki. Awajalie afya njema kabisa, afanikishe mpango yenu yote ambayo mmeipanga wanadamu. Fanikishe biashara zenu, ofisi zenu, tunapoenda kufunga mwaka huu kupitia katika shukrani hii ya pekee ya kumshukuru Mungu, siku ya furaha kubwa sana, kama jinsi wana wa Israeli walivyomtolea Mungu mavuno yao, na sisi kwenye mioyo yetu furaha hiyo iendelee kuwepo.
Amani ya Mungu ipitayo fahamu zenu zote iwalindeni mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake pekee Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu sasa, ikae nanyi sasa hata milele na milele. Bwana wetu Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapelekeni ninyi. Nendeni kwa amani ya Mungu. Basi tumemaliza kubadilisha sadaka zetu. Tafadhali sasa tutoke na twende nyumbani.
Kwaya wa Uamsho mtutoe.